Yani.
Asi ndo nauliza kwa sababu ulikuwa official kwake ukatoka na umerudi tena. Kwa sasa hivi umerudi na title ile ile au vitu vimebadilika?
Yani mnachokiona ndio hivyo hivyo. Yani wewe ukiona kwamba ni official ni sawa, ukiona sio yapiga ndondo ni sawa.
Ndio maana nikauliza.
Yani sihitaji kuzungumza sana kwenye hilo, unajua? Yeah. Yani wewe utakachokiona inabidi uishi nacho chocho, kwa sababu unapomzungumzia Konde na unapozungumzia Konde Gang, mimi ni familia yangu. Sihitaji kuzungumza vibaya, sihitaji kuzungumza vizuri. Yani inabidi tu wewe uelewe na uishi kwenye hicho unachokiona.
Ako kwa manake mara ya kwanza ilikuwa wewe ilikuwa inatambulika kwamba ni official videographer wa Harmonize. So when it comes kwenye issue yoyote inahusiana na picha au kitu chochote cha graphics kwa Harmonize, Jabulanti. Ndio maana nikasema this time kwamba inawezekana kwamba sasa hivi tukasema sasa hivi Lava Lava akavuta waya, bwana wewe mzee wangu sasa hivi nataka project na wewe unaenda.
Mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Yeah.
Kwa sasa hivi sio official.
Hii ni biashara ninayoifanya.
Kwa maana yake sio official. Kwa sababu ukifanya kazi na mtu yoyote maana yake inakuwa sio official tena kwa mtu fulani. Kwamba mimi sasa hivi siwezi kutangaza media zote.
Wewe mzee wangu wewe, maswali yako mazito sana. Kwa nini unakuwa hivyo? Unapenda sana kuchimbua mambo.
Hapana. Si ndio maana kwa sababu ili nimefanya hivyo kwa sababu ndio maana ninavyokutambulisha, ninavyosema kwamba niko na Jabulanti, sijafanya kama vile ambavyo ilikuwa mara ya kwanza. Unakumbuka back in the days tunafanya kwenye My News. Nilikuwa nasema bwana niko na Jabulanti official videographer wa Harmonize. Kwamba title inakuwa imemaliza hapo. So this time kabla sijazungumza lolote,
Title yangu mbona mimi ni kubwa tu mzee wangu, mbona mambo mengi? Sema tu nipo na Jabulanti, imeisha.
sawa Jabulanti sawa.
Ndio.
Jabulanti huyu si alikuwa videographer, official videographer wa Harmonize. So this time anakuja akiwa yeye ni official tena Konde Gang pale, au sasa hivi anakuja na title ipi?
Wewe Liche. Ona mambo sana. Baba, yani inabidi watu waelewe tu hivyo. Yani wewe ishi. Yani kila mtu ajue aishi humo anachokiona ndivyo aishi hapo hapo.
Kwani sasa hivi Konde Gang unafanya kazi kama nani?
Konde Gang mimi ni taasisi, yani ile ni familia yangu mzee.
Si ndio familia, lakini si unafanya kazi pale? Unafanya kazi kama nani?
Wanaponihitaji huwa na inatokea.
Au anafanya booking?
Yeah. Wanaponihitaji. Bwana Jabu, siku fulani tuna mchongo, tutasafiri hivi na hivi na hivi. Kama atakuwa labda sipo busy na mambo mengine labda kwa sababu mimi natafuta, mimi pia mfanya biashara. Imetokea labda muda huo, labda let's say, leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 9.
Leo tarehe 9 ya mwezi wa 4.
Mtu ananicheki labda Jumapili nina kazi. Labda kumbe hiyo Jumapili mimi nishachukua hela ya mtu. Namwambia tu bwana, Jumapili mimi tayari niko book.
Na sasa hapo ndo nimekuelewa.
Yes sir.
Kwa maana yake wewe sio official, wale familia, wale wanakubook, wanabidi wao wanawahi booking pia.
Kwa maana sio full time, sio
Yani unajua maisha ndivyo yalivyo. Mbona ni simple tu.
Sure, kweli.
Maisha ndivyo yalivyo. Yani kama Marekani au kama nchi zingine watu wanafanya kazi kwa masaa tu. Yani haina maana au haina ufahari kusema kwamba oh, mimi ni official mtu fulani muda wote, ndo nini sasa?
Kweli.
Unachokihitaji wewe unakipata.
Si ndio?
Maisha.
Alright, natamani kufahamu tofauti ya ulivyokuwa official videographer wa Harmonize na sasa hivi, kwa mujibu wa story ambazo zinaendelea hapa kati yako wewe na Rishi, you are just free, sio official tena wa mtu fulani. Tofauti yake ni ipi? Wapi una enjoy sana, ulivyokuwa official wa Harmonize ama sasa hivi ulivyo like a free? So, kila mtu lazima afanye booking kwako.
Hamna kuenjoy kwenye kazi. Hamnaga kazi ambayo unaweza ukaenjoy kwa sababu hamnaga kazi nyepesi. Kila kazi ni ngumu, ila kinachoangaliwa kwa muda huo, je, kile kitu unachokihitaji kinapatikana au sio bwana? Bwana, mchongo wangu nimeenda kufanya nimepata 20,000. Let's say, si umeridhika naye?
Yes.
Una enjoy kwa sababu umeshaipata, itakusaidia kwenye mambo yako.
Ulitoka kuwa official wa Harmonize na watu leo ndo watajua kabisa kwamba wewe sio official tena wa Harmonize baada ya statement ambazo zinaendelea hapa. Kwa nini unafikiri watu walisema umerudi tena kwa Harmonize na wakati unasema wewe ni familia tu na wao wanafanya booking?
Ilivyo, yani watu wanashindwa kutofautisha vitu viwili hapo. Nilitoka watu waliona. Niliongea kitu? Sikuongea chochote. Si ndio? Unajua sisi binadamu tunapenda sana kuongea vitu yani vitu vya ugombanishi, vitu vya nini, lakini mwisho wa siku ukirudi kwenye uhalisia wa mambo, haya ni maisha tu, afu inabidi tuishi, si binadamu. Ushanielewa sijui. Kwa hiyo haina haja wala haina faida wala sio ujanja wala sio ujinga kuanza kukaa kumzungumzia mwenzako vibaya. Mimi naona ni utoto tu na ni ushamba tu.
For real.
Ushanielewa sijui. Mimi ni Ni mtu mzima sasa hivi, au sio bwana? Huyo mtu ambaye tunamzungumzia hapa, huyo ni boss bro, ni tajiri, ana watu kibao wanamtegemea. Alafu maisha ni mifumo, ushanaelewa sijui?
Nakuelewa.
Huu ni mfumo wangu ambao sasa hivi nimekuja nao. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kufanya kazi na mtoto kwa sababu hii ni biashara yangu. Ushanaelewa sijui?
Nakuelewa.
Yoyote yule kaja Jabu, nataka kufanya kazi na wewe, mimi nitampa price zangu. Okay, nimeona inanilipa, tunafanya kazi. Ile ni biashara. Mimi nina kampuni yangu.
Si ndio?
Nina vijana wanaishi, wanatakiwa kulipa kodi za nyumba, wanatakiwa kuishi kupitia
Kuhusiana hicho wewe
Hicho
hichi kitu
kupitia wewe
mnachokifanya.
tunachokifanya.
unachokifanya.
Umeshanielewa sijui?
Nakuelewa.
Nina kampuni sasa hivi ambayo ina zaidi ya watu watano nyuma, na mimi pia ninategemewa. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mtu ambaye anachukua kazi nyingi sehemu tofauti tofauti.
For sure. Si ndio?
Sio kila kazi utamwona Jabu tu, no. Kuna kazi zingine ninachukua, ninamtuma mtu aenda kufanya kazi.
Si ndio?
Bana, hongera sana kwa hilo. Kuna namna ambavyo kila tasnia ama kila kipengele kwenye tasnia huwa kinapigania maslahi yake. Videographers, photographers, wasanii pia producers.
Yeah.
Na wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao mnawasemea photographers na videographers wengine pia kwenye swala la maslahi.
Kabisa. Kabisa.
Nyie mnahisi mnatendewa haki na kufanya kazi na watu ambao pia wana majina, inaonekana kwamba unafanya naye kazi, baada ya kuacha kufanya naye kazi ni kama vile mnapotea kabisa, ukirudi watu wanazungumza. Yaani kumekuwa kuna mambo mengi sana. Tasnia yenu ina changamoto gani ambayo inawafanya pia muonekane kama mnaonewa kwa namna moja ama nyingine na hamtendewi haki?
Usirudi, usiseme tasnia yangu. Yaani kinachotakiwa kusema ni kitu kidogo tu. Kwanza cha kwanza lazima tuelewe, na ndugu waandishi, ulizeni maswali yenye fact, hata mtu akikaa awe anasikiliza na anaona nini ambacho kipo. Nitarudi nyuma, nilisema kwamba haya ni maisha. Hii ni biashara kama biashara zingine. Mtu unasema let's say labda ulikuwa unafanya kazi somewhere, umeondoka, sijui na nini, unalalamika. Kila kitu kina makubaliano from the scratch. Yani mwanzoni tu pale mnapokutana na mtu mnakubaliana, mnakaa chini, mnasainishwa mkataba. Nina imani hata wewe pia uko hapa East Africa una mkataba wako, si ndio? Kwa hiyo mimi ninachomaanisha hapa ni kitu kidogo sana. Kama ilifika stage, nilikuwa niko zangu mtaani, nikapata shavu la kufanya kazi na Konde, si ndio? Kwa muda wote ambao nimefanya nao kazi. Na ikafika wakati pia nikasema, bwana, kwa heri ni Konde Gang. Nafanya mitikasi mengine. Kwa hiyo hiyo itakuonyesha kwamba ni muda, kila kitu kina muda. Alafu watu wasitegemee kwamba eti mimi nitafanya kazi tu siku zote, nitarudi tena nyuma. Mfano tu uliokuwa hai. Kwani Konde katokea wapi? Na sasa hivi yuko wapi na yeye sasa hivi ni nani? Alikuwa Wasafi, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi ni bosi ujue, na ana taasisi yake kubwa.
Ana lebo yake, yeah, taasisi, yeah.
Kwa hiyo tusiishi kwa kukalili, afu tusiishi kwa sababu tu unataka kumuongelea mtu vibaya. Unajua sisi tunapenda sana kuongea vitu positive, eh? Hawapendi kumuongelea mtu kwenye mfumo mzuri. Ndio maana mimi sifanyi interview, kwa sababu ninakuwa sioni sababu ya kufanya interview, nizungumze nini? Yaani mtu anakuuliza swali la unafiki, anataka mtu ujibu utakavyojibu. Unajua mwanangu, hamna kitu kibaya kama huu mdomo wako huu, ulimi wako unaweza kukuponza kwenye maisha yako yote. That's why mimi nipo kimya, sipendi kuongea. Kama ninachokiangalia kwamba naona maisha yangu sasa yanaenda, nina haja gani ya kukaa kwanza kuongea ongea? Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ana ubaya tu, ana uzuri wake pia. Kwa hiyo watu wanapenda sana kuangalia vile vitu ambavyo wao wanaviona. Mimi naweza nikasema ndio Konde kanikosea, lakini huyo huyo Konde kanifanya vitu vingi sana ambavyo nyinyi wote hamvijui. Na vijua mimi na yeye, kwa sababu sisi tunaishi kama familia. Kuna vitu tunasaidiana ile kifamilia. Mimi naamka asubuhi, mwanangu hivi na hivi na hivi, mtu anatuma mtonyo mwingi tu, mwanangu Jabu fanya hivi, ushanielewa?
Yeah.
Hivyo vitu vyote viko chini ya carpet, lakini kuna kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Carpet.
Msitegemee kwamba eti Jabu atakuwa atafanya kazi tu kila siku na mtu fulani. No, Jabu huyu kashapewa platform, Jabu inabidi atoke sasa, na watu wengine wale kupitia Jabu anafanyaje? Jabu sasa lazima aongeze, atanue wigo. Kwa hiyo tusikae kuzungumza tu kwenye unafiki. No, mimi sipendi hivyo vitu. Ndio maana sipendi kufanya interview. Kwa sababu najua maswali yao ni mawili. Kwa nini uliondoka Konde Gang? Kwa nini umerudi Konde Gang? Konde Gang ni familia yangu wazee. Mimi ni muasisi wa Konde Gang.
Yes, tuna respect that, yeah.
Umeshanielewa sijui. Kwa hiyo Mnapouliza maswali na watu wengine watakaoangalia hii interview, kwa sababu tunamzungumzia hapa Konde ni binadamu ujue, na ana moyo kama wewe. Kuna neno nitaliongea dogo tunaweza nikamdisappoint. Umeshanaelewa sijui?
Nakuelewa?
Akaanza kuwaza, kwa hiyo Jabu, vitu vyote tulivyokuwa tunafanya unasahau. Ndio kanikosea au nimemkosea. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anajua kwa nini Jabu kaondoka Konde Gang. Hakuna. Na sijawahi kuongea hicho kitu na siwezi kuongea. Si mnaniona tena nipo pale nafanya kazi.
Ndio.
Sasa inabidi muishi kwenye mfumo huo huo. Eleweni hivyo. Jabu aliondoka, Jabu karudi. Kwa hiyo wewe ndo utajua umweke kama ni official au umweke yeye ni mpiga ndondo. Lakini so far so good. Maisha yangu yanaenda na mambo yangu yanaenda, mimi sijali wala siwazi.
Yanasogea.
Kwa ulivyoongea hapa mwanangu, nimegundua kitu kimoja. Inawezekana kwenye maisha kuna maisha ambayo unaweza kuwa unaishi wewe na huyo mtu ambaye uko naye, ambayo wengi wanakuwa hawayaone, nyinyi ndo mnaishi hivyo, na kuna yale ambayo labda mnaamua kuyaacha kwa sababu watu wao ndo wanaamua kuyaportray the way wanavyotaka wao.
Of course. Of course.
Imekukwaza kiasi gani kuona kwamba kuna sintofahamu ambazo zinakuwa zinaendelea behind kwenye upendo wenu ambao mko nao nyinyi kama familia ya Konde Gang?
Inanikwaza sana. Nisiwe mnafiki. Ndio maana nimesema tunamzungumzia hapa ni binadamu kama sisi wote tuliokuwa hapa. Wote tuna mioyo ya nyama.
Sure.
Kwa hiyo kuna namna mdomo wako tu, neno lako tu moja tu, inawezekana mtu likamdisappoint maisha yake yote. Inaweza likaharibu kila kitu. Inaweza likaharibu hata ule upendo wake aliokuwa nao kwako. Ushanaelewa?
Nakuelewa.
Ndio maana ninasemaje, sipendi kuzungumza sana kwa sababu huyo mtu ambaye nyinyi mtamweka kwenye ubaya ana mazuri mengi ambayo kayafanya. Mimi huyo Jabu mnayemuona, Jabu sio na nini binadamu bwana. Mimi pia nina mazuri yangu niliyoyafanya kwake. Kwa hiyo tunaishi sisi binadamu, sio kwamba hatukoseani.
Yeah.
Hata katika haya maisha tunaishi binadamu, kuna pande ngapi? Kuna baba na mama, si ndio?
Yes.
Kuna upande wa pili wa marafiki, kuna upande wa tatu wa mapenzi. Hata katika mahusiano kuna kugombana.
Sure.
Hata kama katika maisha ya kawaida unaweza pia ukagombana na mama yako, baba yako, si ndio?
Yeah.
Lakini lazima mfahamu, yani haiwezi kuwa hivyo. Yani babako, mama yako, hata kama alikukosea kiasi gani kaka, haiwezi ukasema kwamba mama hapana, anazingua, baba hapana, anazingua. Lazima tuelewe Harmonize kwangu ni kama baba. Kwa sababu leo hii umeona hapa tunaongea, mnamzungumzia Jabu. Ukirudisha miaka 8 nyuma hakuna hata mtu mmoja ambaye anamjua Jabu.
Sure.
Namzungumzia, yeah, for real.
Ushanaelewa, anamzungumzia kwa lolote. Tena sana sana tulikuwa tunapata dharau tu kwa mtaani. Lakini sasa hivi umeona tunaishi. Mimi naishi.
Sure.
Hii platform ninayoishi hapa, ninayoitumia ni Harmonize ndio kanipa.
Kutokana na Harmonize.
Kwa hiyo mimi huyu mtu sitaki kumuongelea vibaya. Mimi namuheshimu na namuappreciate katika maisha yangu yote, na nikionaga simu yake hata kama nitakuwa na mambo mengine naweza nika cancel kwa sababu mimi najua tumetokea wapi.
That's wonderful.
For sure.
Nimependa, yani nimependa ile balaa.
That's growth.
Sasa, that's very good kusema ukweli. Hiyo situation ambayo umeipitia hapo kati yako wewe na Harmonize ambaye tunamheshimu sana sasa hivi and stuff, imekufundisha nini? Maybe kama kuna mtu ambaye anasikiza sasa hivi media na anapambania harakati zake huko anapitia situation kama hiyo, anaweza akajifunza pia kupitia wewe. Umejifunza kitu gani na upi ni ushauri kwa?
Ushauri, kitu cha kwanza, wewe amini unachokifanya. Hicho ni kitu cha kwanza.
Yeah.
Kitu cha pili, usipende kuongea sana. Kitu cha tatu, yani sijui nisemeje, kwa sababu sisi binadamu ujue tumekaa tunapenda sana, ndio maana nimesema before kwamba binadamu tunapenda sana kuongea vitu negative, si ndio?
Negative. Yeah.
Hawapendi kuongea vitu vizuri. Mbona sijawahi kumsikia hata siku moja mtu anaongea, Jabu mwanangu hivi na hivi hivi na hivi. Kwa nini Jabu katoka ndo watu wanaongea? Ushanaelewa sijui.
Nakuelewa.
Yeah.
Alafu leo hii mimi na hasira. Yaani mimi by nature na hasira.
Yeah.
Alafu mimi mwenzako ni mtu ambaye nimenyooka.
Umenyooka.
Mimi nitakuchana tu.
Asili.
Hata kama uwe nani, mimi I don't give up.
For sure.
Yaani mimi sijali wewe ni nani. Yaani mwisho wa siku mimi pia binadamu na nina kalma zangu na nina nafasi yangu katika haya maisha, ndio maana nipo. Na sinaga huo muda wa kumwandafia mtu kwa sababu wewe labda una mitonyo mingi au nini, inatafutwa.
Sure.
Ndio maana umekuwa hapo. Ushanaelewa? Kwa hiyo kikubwa mimi sina ushauri wa kuwapa, ila nitakachowaambia yoyote, kama kuna mtu anafanya kazi ambayo inafanana na mimi, cha kwanza amini anachokifanya. Cha pili apambane, afanye kazi.
Kwa bidii. Maneno hayatomsaidia.
Si ndio?
Alright.
Kwenye kipindi ambacho ilikuwa inaonekana kama umechimba Konde Gang, mwanao Lukamba alileta kama utani hivi akasema, "Bwana karibu sana na wewe chamani, kama vipi sasa hivi na wewe anza kuimba."
Shauri.
Nikasema na mimi nasubiri siku nikutane na message, nikutane na linki la Jabu bwana, linki kwenye bio goma langu ile hapa. Nikasema lakini sio case. Wewe hukuonekana kabisa kuingia kama kwenye mambo ya muziki, kuimba na vitu kaa hizo. Una vitu vingine pia ambavyo unavifanya mwenyewe kwenye vya kuhusu sanaa out of mambo ya graphics?
Mimi hakuna ninachofanya zaidi, yani tofauti na video production. Kiukweli kabisa sio mnafiki. Hakuna ninachokifanya zaidi ya hichi ninachokifanya hapa.
Mwanao hakukuomba collab Lukamba, hakukucheck?
Nani? Usubiri nikwambie kitu. Unajua kwenye haya maisha, ndio maana nikasema haya ni maisha. Kila mtu hapa inabidi aishi kwenye njia zake tu, au sio?
For sure, for sure.
Na usiingilie maamuzi ya mtu. Kwa sababu leo hii unamzungumzia Lukamba, Lukamba ni the best videographer, au sio?
No man, no man. For real.
Lakini kwa nini kaamua kuacha? Labda akaona miayusho. Sasa eti nikae mwanangu Lukamba, hamna, mimi ni mwanangu, tunaongea, tuna chat, tunawasiliana. Au sio bana? Ni mwanangu, lakini sijawahi kumuuliza hata siku hii, kwa nini mwanangu amefanya hivi? Najua yeye ni mtu mzima na anajua anachokifanya. Kwa hiyo nikiongea chochote nitakuwa namuingilia kwenye maisha yake.
For real. Upande wa graphics sasa hivi umekuwa mkubwa sana. Watu wanapiga sana hela. Vijana pia wamekuwa wako wengi. Yaani ukipita sasa hivi Instagram ukaandika sijui, ukaandika tu graphics afu ukaacha, watakuja shazi pale. Mimi hapa sasa hivi nasikiza Planet Bongo. Namsikia Jabulanti huyu hapa yuko sayarini hapa. Yeye ni moja ya mavideographer ambao mimi nimekuwa nikiwaangalia since way back kupitia Konde Gang pale, the way ambavyo anafanya mambo yake na Harmonize. Nataka na mimi niwe videographer sasa. Inabidi Jabulanti aniambie vitu gani ambavyo mimi inabidi nivizingatie ili niwe videographer fulani noma. Yani sasa hivi na mimi nikikutana na mtu nikamwambia bwana ujue mimi nafanyaga mambo haya, akiangalia anajua talenti hii hapa mwanangu, wewe inabidi tuondoke.
Kitu gani anatakiwa afanye, si ndio? Mimi hapa nitarudia tu mwanangu Rich. Lakini nilisema cha kwanza, subiri nikwambie, mimi na DM nyingi sana za madogo. Bro, tusaidie, bro nisaidie. Yaani ukimuuliza mtu anatamani kuwa kama mimi. Kama mimi hiyo vipi? Anatamani, umeona hisi anapanda ndege sio enda wapi?
Yeye anapenda lifestyle, hapendi kazi.
Anataka lifestyle, hapendi kazi. Kwa hiyo lazima mjue.
Da.
Alafu kama kuna dogo yoyote au mwana yoyote ananisikiliza mtaani, hii ni kama kazi ya Mungu kaka. Yaani ninapozungumzia ni kama kazi ya kanisani au msikitini.
Kazi ya wito.
Hii ni kazi ya wito.
Ndio.
Msifanye kwa miemko tu. Mimi mpaka unayeniona hapa sijaja kwa bahati mbaya, sijafika hapa kwa bahati mbaya, ni kazi yangu. Sawa?
Ndio.
Mimi nafanya kazi kaka. Alafu hii ni kazi ngumu tofauti na mnavyofikiria. Tunasafiri. Mimi zamani kipindi kile nilikuwa nasafiri daily, naenda huku naenda kule, lakini muda wangu wa kuenjoy ni muda mchache, inawezekana hata kama masaa mawili.
Du.
Lakini mimi muda wote, kwa sababu leo hii mimi ninasafiri labda na msanii hapa, tunatoka Tanzania hapa tunaenda Lagos. Msanii anataka kupata picha, anataka kupata videos. Sasa huo muda mimi wa kukaa, wa kuanza sijui kujisnap, sijui wa kuanza sijui kuenjoy, na upatia wapi?
On time tena.
Haya, kama nimeanza kushoot toka nimefika nimetoka niko Bongo mpaka nimefika Lagos.
Du.
Msanii anatakiwa ukae uanze kumueditia vitu, uedit picha, uedit video, si ndio? Unalala muda gani? Unapata wapi huo muda wa kuenjoy? Kwa hiyo watu wengi wanatamani tu, mimi nataka kuwa kama wewe kaka. Ukimuuliza kwa nini, anaona tu lifestyle, yani anapenda maisha, anapenda maisha ustar. Anapenda maisha ya kufahamika. Afu umaarufu ni kitu kibaya mno. Mimi sipendi kwanza maisha ya mitandao.
Umesha kujutia hiyo?
Kujutia, sijawahi kujutia, lakini nachukia. Na ndio maana ukiniangalia, mimi sio mtu wa mitandao. Kama unanifuatilia vizuri, mimi naweza nikakaa, ukiona nina post, na post kitu labda si kama ni birthday na mwishi mtu, na post kile kitu muhimu.
Si ndio?
Sio tu nimekaa kama sasa hivi hapa nimejipiga picha, nimepost. Sio mimi ya maisha sio maisha yangu.
Mambo ya happy weekend.
So
Mimi eti sio ninakula, ninajisnap mimi kutoka natoka daily, nafanya mambo yangu daily, na mpunga nao, lakini huwezi kunikuta nafanya hivyo vitu vya kipumbavu.
For real.
ndo anasema masuala ya branding hayo pia.
So kwa kumalizia sasa bwana Pio hapo, kwa kumalizia ni kwamba vijana wengi wanapenda lifestyle ya ambayo wanaona kutoka kwenu kwamba Jabulanti yule yuko karibu na Harmonize, naye pia anatamani labda kuwa karibu na Harmonize, ile lifestyle, lakini hawataki kazi.
Wanatamani hivyo. Hawajui kwamba ili ufike hapo hata huyo Jabu hajafika kwa bahati mbaya. Kama mimi ningekuwa sifanyi kazi vizuri, huyo Harmonize asingenitaka mimi.
Sure.
Lakini kwa nini nipo hapa mpaka leo? Kwa sababu ya kazi yangu, utendaji wangu kazi. Ndio maana umenifanya nimekuwa hapa.
Haikuwa bahati mbaya wala sio kusema kwamba labda sio nimeenda kuloga sio nini sio Mungu. Mzee, Mungu yupo, lakini lazima ujiongeze. Pambana, fanya kazi yoyote ile unaifanya. Kama mwanangu unachimba mchanga, chimba kweli mchanga, utapata.
Pakia kweli kwenye matipa huko huko.
Chimba kweli mchanga. Kama wewe ni fundi nani, fanya. Kama sijui unatengeneza sijui gypsum si nani nani, fanya kazi yako. Watu wengi, vijana wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanapenda sana kufanya vitu, wanataka kufanya kitu kimletee mafanikio hapo hapo. Mimi nikwambie kitu, mpaka umeniona ile siku naanza kufanya kazi na Harmonize 2018. 2018. Mimi na miaka mingapi nyuma? Kama miaka 6 nyuma najifundisha hiyo kazi. 2018. Afu chukua kama miaka 6 nyuma ya kujifunza hii kazi mnayoiona hapa nafanya 6 mpaka mingapi? Sasa mimi nakumbuka nimeanza kujifunza
Kwa hiyo umeanza kama 2012.
2012.
2011 12 nakumbuka. Sawa, napiga michongo yangu huko mtaani. Naenda na shoot huko wapi, ma location wapi wapi, sipewi hata 100 na wanangu. Lakini najua nini ambacho ninakihitaji. Na kesha na edit na shoot na fanya, najifundisha. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu sikaniona. Nimepata mchongo 2018. Aya, chukulia hapo 2018 mpaka leo 2025, miaka mingapi?
Hiyo 7, 8.
Miaka 8. Afu chukua na miaka 6.
14 hiyo.
Sasa na miaka 14 kwenye hii game naifanya.
Du. Sio swala dogo.
Yaani usichukulie poa, yaani kwamba usikae tu kajua eti Jabu tu alitokea akatokea tu.
Hustle is real.
We mzee, nimepambana na hiyo miaka 6, mimi nilikaa miaka 3 najifundisha kamera tu. Sigusi hata kompyuta.
No. Kwenye editing hapo.
Mimi na shoot, kushuti na kujifunza tu aina ya picha na nini na nini hivyo, unafanyaje, unafanyaje, unafanyaje.
Yeah.
Ni baada ya miaka 3 ndo nikaanza kujifunza editing. Kwa hiyo nimetumia kama miaka 6 almost au 7 kumaster mchongo mzima. Nikasema sasa hapa mimi fresh, I'm ready to go, let's go, tufanye kazi.
Bana. Sasa tupige mzigo sasa.
Okay, tunapata inspiration ya kile ambacho nakizungumza kwenye tasnia yako pia. Umepata hiyo exposure kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kuzunguka na wasanii kama hivyo Harmonize kwenye media tours tofauti tofauti.
Yeah.
Tunatoa inspiration pia kwa yule ambaye anakufuatilia. Kuna vitu vipi ama challenge zipi au vitu gani vipi ambavyo huwa vinatokea ukiwa especially ukiwa unatimiza majukumu yako nje ya mipaka ya Tanzania?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu unajua mifumo ni tofauti. Unajua ukizungumzia labda huko nje, hapa tu ukienda South Africa tu, mfumo wa lifestyle, yani wa maisha yao jinsi ulivyo kule na hapa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sometimes unaweza ukatoka ukaenda kwenye majukwaa. Mimi ninataka content na msanii wangu, nakuta katika lile jukwaa kuna setup tayari imeshatengenezwa, kwa hatakiwi mtu yote kumove pale mbele, na mimi nahitaji content, nafanyaje? Kwa hiyo hizo ni changamoto nyingi sana nakutana nazo. Kwanza unaenda sehemu kufanya kazi, lugha gongana. Lugha gongana, yani changamoto ni nyingi, yani mzee wangu.
Changamoto ya lugha.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, yani kila sema ukirudi kwenye uhalisia, kila kazi ina changamoto zake.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo hata kazi yangu pia ina changamoto nyingi sana. Ndio hivyo, unatoka hapa unaenda nje ya nchi, mazingira ya kule ni tofauti, sometimes lugha, unaenda sehemu watu hata Kiingereza chao chenyewe cha miausho miausho, wewe mwenyewe ndio hivyo hujielewi, basi mambo yanakuwa vurugana, lakini mwisho wa siku unafanya kazi, maisha mengine yanaendelea, yanaendelea.
Inakuwa noma sana. Yanaendelea.
Hata tuzungumzie muziki pia, tumalizane na hiyo ya kutoka nje.
Mimi nisho
Umeshiriki pia kwenye zile media tours ambazo mlikuwa mnafanya Nigeria na nini. Wewe kama shuhuda pia, kwa sababu ukishapita sehemu mbili tatu utakuwa unasikia masuala ya airtimes na nini kama issue kama hizo.
Yeah.
Kwa Bongo, kwa time ambayo ulikuwa upo kule,
Yeah.
airtime na vitu vingine na heshima kuheshimisha muziki wetu, ulikuwa unausikia kweli kule?
Of course kama mimi nilivyokuwaga niko Nigeria nakumbuka nilikuwa ninasikia nyimbo lakini za wasanii wachache sana wa Bongo. Sijui kwa kipindi sababu sijaenda muda mrefu. Kwa kipindi kile nilikuwa nasikia nyimbo za kina Alikiba, za kina Konde, za kina Diamond. Wasanii watatu sana sana ndio zinasikika. Na nyimbo ya Alikiba ni nyimbo fulani alifanyaga na MY.
aje.
Aje ile ndio ilikuwa inapigwa. Kwa hiyo hao nadhani ndo wasanii ambao walikuwa wanapata sana ya time kule lakini.
Huko Nigeria na mataifa mengine.
Yeah.
Anyway, Kamera aliyokuwa anaitumia Jabulanti miaka 14 iliyopita na sasa hivi ni tofauti, kwa maana kwamba tunakwenda tunabadilika, zama zinabadilika, vitu vya kueditia picha vinaongezeka vingi na urahisi unakuwa mwingi. Siku hizi kuna mpaka ma AI. Hivi kwenye kazi yako mabadiliko hayo yanachangia wewe kukua, kukuacha pale pale, ama yana mchango wowote mzuri kwako, ama unaona na soko lako pia unalionaje kutokana na hayo mabadiliko ambayo nimeyasema?
Tena umekuja katika mada nzuri sana. Unajua ukiwa katika kazi yako, wewe ukiwa binafsi unaipenda kazi yako yoyote, lazima uwe unajiongeza na lazima uwe wa kisasa. Yaani kila siku lazima utafute usasa. Na wazungu kila siku wanapambana kututafutia vitu vizuri, kuturahisishia kazi. Zamani kulikuwa tunatumia wapiga picha makenoni manini manini manini, lakini kila siku wazungu wanatuzidi kutuletea kamera nzuri ambazo picha zake zinakuwa zina utofauti. Ushanaelewa sijui? Sasa hivi kuna malaptop makali, kuna mavitu mengi yani, kuna vikamera vidogo vidogo yani wanarahisisha maisha sana, ambavyo zamani umeona kuna vigimbo, si kuna nini ambayo zamani hiyo gimbo mpaka utumie crane. Sasa unatumiaje crane kwenye vitu vyako? Kwa hiyo wamerahisisha maisha. Kwa hiyo ukiwa kama mtendaji kazi lazima uwe mtu ambaye unatamani sana kujiupdate kwenye kila kitu ambacho kinatokea kwa muda huo. Yani lazima uende na muda. Muda huu watu wanafanya nini? Sasa ukirudi, watu wengi wanaishi kwa kukariri. Yaani ukifuatilia Tanzania hapa, watu wengi kwenye hii tasnia wanaishi kwa kukariri.
Oh yeah.
Kwa nini naongea hivi? Mimi ni mtu ambaye sikuwahi kusomea hichi ninachokifanya, lakini nimepata experience kwa sababu nilikuwa nasafiri. Nasafiri sana nje, naona wenzangu wanavyofanya. Lakini kuna mtu yeye yuko hapa Tanzania, toka alivyoambiwa bwana, si tuna shoot movie. Shot ya movie ni hivi.
Umo umo eh.
Oya, mpaka kesho kutwa anashuti hivyo hivyo, ujue abadiliki na anajikuta noma huyo wewe. Na ni mbishi. Kwa hiyo na hii kitu ipo siku nitakuja tu kuleta mjadala.
Mimi ndo najua hivyo.
Hii kitu inaharibu sana tasnia zetu. Mimi leo hii ni cameraman, mimi nafanya vitu vingi sana. Natamani kumuona kila mtu anayefanya kazi afanye kama mimi. Lakini sasa haiwezekani. Afu unashangaa kuna madistribution kampuni hapa Bongo ambazo zinanunua hizo kazi. Wao ndo namba moja ambao wanafanya tasnia yetu hii
Ififie.
Ididimie.
ididimie.
Okay.
Ushanielewa? Mimi ni mtu ambaye ninafanya fanya mamovie sana sasa hivi. Nimejaribu kufanya fanya hivyo vitu, lakini unakuta wana code zao. Yaani wao wenyewe wanaishi kwa nini? Wanaishi kwa mazoea.
Wamekariri yani kwamba ni hivyo hivyo.
Familia na mazoea fulani.
Wanakalili. Yaani sisi Bongo nikwambie tu. Unamkuta kuna mtu yeye professional yake ni labda mtangazaji au mwandishi wa script writer.
Wa script
Lakini huyo sasa anajifanya mjuaji, anaanza kufundisha mpaka wewe cameraman aina ya kushuti. Shuti hivi, sisi tunataka hivi, kwa sababu yeye alikalilishwa toka 2012. Kuna mtu alifanyaga movie ikaruka kwenye channel yetu ikawa kubwa, alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi, kwa anataka kuondoka na ule mtindo mpaka kesho kutwa kila mtu anayekuja kwenye anampa njia ile, oya ishi humu.
anapita kwenye ile
Licha ya mabadiliko yanayoendelea.
Sasa hiyo ni kitu ambayo inanikata mno. Yaani hiyo ni kitu ambayo inanikata mno. Kwa hiyo hii inawafanya wa tasnia isikue.
For sure.
Watu wanaishi mule mule.
Ndio maana vitu vinakuwa vile viko vile vile.
Bro, ukitaka kufuatilia vizuri hichi ninachokizungumza hapa, na imani hapa kila mtu kwake ana wifi,
Yeah.
Si ndio?
ana TV kubwa, ana Netflix.
For sure.
Ukiangalia movie za nje mzee, huwezi kutamani kuangalia Bongo Movie. Kwa nini tunaichukia Bongo Movie? Kwa sababu ya aina ya production zao au wanavyofanya kazi zao.
Ndo hakuna mabadiliko.
Bado wapo loko, wapo nyuma. Ushanaelewa sijui? Sisi wenzetu wako mbele, sisi bado tuko nyuma. Hichi kitu ni ukweli, upo hivi, na ndio maana watu wachache wanaofanikiwa, kwa sababu kuna mazingatio madogo tu wanazingatia. Mnaona kama wachawi, kumbe sio wachawi. Nyie mnaishi kwenye mifumo ya zamani. Kwa mfano, angalia kuna filamu inaitwa Jua Kali, Dada Lamata. Umeona anavyonyosha? Si wajuzi tu dada yule pale. Kuna watu wapo muda mrefu kwenye industry, lakini wako wapi? Hawamgusi hata chembe yule dada. Kwa nini? Dada anazingatia kwenye ubora, usasa. Angalia Jua Kali ilivyokuwa moto. Kwa nini? Anazingatia, yupo on time, yupo na muda. Yaani kuna watu mpaka leo wanaishi ile Mimi ni mtu fulani wewe. Tunaishi hivi.
Uniambie kitu.
Sema Lamata legendi. Lamata way back.
Kaka, nisikize nikwambie, mimi najua hicho kitu unachokizungumza. Mimi si nimezungumza hapa. Nimejifunza hii kazi miaka mingapi? Nani anayekujua?
14.
Yaani watu wameanza kunijua muda gani ndo naanza
Ndio Lamata
Hapo
2018.
ndio anaweza kuhesabu pale.
nakuelewa.
Mimi mwaka wangu ni 2018, kuanzia hapo ndo watu mmenijua.
Sure.
Lakini back in the days kuna watu huku nyuma mimi najuana nao, wananijua nipo kwenye hiyo tasnia muda mrefu.
Lamata unaambiwa ni mabega.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nimeanzia hapo hapo. Mimi Lamata ni dada yangu sana, mpenda sana na ni muda mrefu najuana naye, na namjua. Lakini si yule pale. Kwa nini anafanikiwa? Kwa sababu anazingatia haya mazingatio ninayokuambia. Sitaki kuzungumza vingi. Lakini ipo hivyo, wajifunze. Maisha yako mbele. Kwa nini sisi tuko nyuma? Alafu kuna watu ni wabishi hao, wanajifanya wajuaji
Hivi.
Watu hawaji-update.
wakati hawajui chochote na hawana experience yoyote katika hii kazi. Mzee, mimi naongea hapa nina experience.
Alright.
Mimi nilikuwa nakaa mtaani nashangaa mbona hii video inatembea hivi? Watu wana mavifaa bro, ukienda location watu wana shoot, kuna ma equipment, wewe mwenyewe utachanganyikiwa kaka.
Hivi
Lakini mpaka leo nyinyi mnataka kuishi vile vile.
nani anatakiwa kubadilika Jabulanti kati ya wewe videographer ama ambaye una shoot ama director?
Wote inabidi wabadilike. Wewe ni script writer, tulia kwenye position yako.
Okay.
Wewe ni cameraman, tulia kwenye position yako, tusiingiliane.
Na
Yaani sisi tunapenda sana kuingiliana. Wewe ni script writer lakini unataka kumuingilia mpaka cameraman.
Kameramani wetu anataka
Which is not good.
Wewe ni director.
kukuuliza kitu hapo. Kameramani mwenzio ametaka kukuuliza jambo. Unataka kumwambia nini?
Bana, unajua kitu anachokiongea Jabulanti ni kweli, unasikia?
Asante, wameungana.
Kwa sababu sio kuungana, kwa sababu wakati Jabulanti anaanza kazi zake mimi nilikuwa namfuatilia.
Nashukuru sana.
Na kipindi kile nakumbuka ulikuwa nafikiri unakutana na comment nyingi sana wanakufananisha na upande fulani hivi kutokana na editing zako zile preset na mpiga picha wa Diamond Platnumz.
Upande gani? Bwana yupi? Lukamba.
Nafikiri kwa Lukamba kitu kama hicho.
Ni Lukamba bwana. Mimi huyo ndo competitor wangu.
Unakumbuka eh?
Tuendelee.
Umeona? Kumbe watu wanasema kwamba oya Jabulanti, mbona the way ambavyo unapangilia zile rangi zako, ile preset yako ulivyokuwa unaiweka, watu walikuwa wanachukulia kama mbona sisi tunataka uende kama huyu, ambapo kama mpiga picha inabidi ujifanyaje, ujipambanue wewe kama wewe, umeona?
Huyu.
So ilikuwa inakukata kiasi gani zile comment?
Mimi haiwezi kunikata. Yaani ile ilikuwa inikati, ila nilikuwa nasema ipo siku. Kila kitu kina muda. Rudi hapo. Rudi. We si cameraman?
Niambie.
Hicho kitu unachokizungumza sasa hivi, hizo aina za picha zangu ambazo watu wanasema picha mbaya si nini? Wewe kuna wasanii wangapi hapa hapa Bongo sasa hivi ndo rangi zao wanazitumia? Ongea ukweli.
Ndio hicho kitu nilichosema toka mwanzo kwamba anachogongea Jabulanti ni
Niko pembeni hapa. Kwa hiyo sasa tuna subiri nikwambie, subiri. Kwa hiyo sasa tunapata jibu kwamba mimi nilikuwa mbele ya muda, watu mlishindwa kunielewa.
amini.
Nashukuru kaka.
That's Jabulanti. Washika. Oh bana, mimi nataka tumalize kwa kitu kimoja hapa Jabulanti. Wewe hapo umekuwa ukipiga picha za msanii na sasa hivi umesema kwamba unafanya kazi na yoyote hata ambaye anaweza kafanya booking mapema, utafanya naye kwenda kumpiga picha kama ana shughuli yoyote ile.
Nakubali.
Kumekuwa kuna story nazisikia mingi sana kutoka kwa baadhi ya watu ambao wanakuwa wakipiga picha na wasanii husika. Kwa mfano kama vile ambavyo unakuwa upo kwenye kazi labda na Harmonize. Kuna watu ambao wanasema labda nilipiga picha na Harmonize, Jabulanti hajawahi kunipa hadi leo rafiki yangu. Ni waga wasanii wao ndo wanakuambia bwana picha zangu usigawe, au ni unaamua kukaza tu?
Ndugu yangu, yani ipo hivi. Yani mwisho wa siku ipo hivi kwamba mimi nafanya kazi na Harmonize. Wewe si umeona niko Mwanza, umetaka picha, si ndio?
Si ndio?
Mimi siwezi kukupa picha kwa sababu leo hii bosi wangu ni yule pale, wewe unilipi.
Kwa hiyo inabidi akulipe.
Yaani wewe inawezekana ukanilipa na hiyo picha usiipate. Sawa? Kwa sababu mimi namsikiliza alionileta pale eneo husika.
Tajiri.
Mimi nafuata protocol.
Ndio.
Sawa? Alionileta pale ni nani?
Konde.
Ni Konde. Kwa hiyo mimi namfuata mkuu, aniambie tunafanyaje hapa?
Ni
1 2 3. Bwana mkuu, huyu jamaa anataka picha naye. Nimpige au Jabu njoo, piga naye picha. Oya, chukua namba yake. Yeye mwenyewe ataongea, Jabu, chukua namba yake basi. Oya mzee, chukua namba ya Jabu. Jabu mtumie picha.
Atakutumia.
Huyo huyo pia anaweza kaniambia Jabu usimtumie picha.
Kwa unakausha.
Hizo ni kesi ambazo mimi nimezipata sana. Yaani ninazo nyingi mno.
Hiyo hata kama ni kwa wasanii wenzako, kwa sababu nishapiga story pia, wewe mwenyewe pia za kwako zimekuja shazi. Lukamba pia niliambiwa shia kumnyimaga picha Khaligraph Jones, alipiga picha na Diamond.
Hey.
Khaligraph Jones hadi leo analalamika bwana, mbona picha zangu kunipaga wewe jamaa?
Akamind.
Unajua? Kwa maana yake hata wewe story zako pia hizo ziko mingi kwamba bwana Harmonize alipiga picha na msanii fulani na hajapewa picha zake.
Na ndo maana yani tusiongee tu mengi, yani kwamba swala lipo hivi. Mimi nafuata bosi wangu anataka nini. Jabu mpige picha na mpige picha. Jabu usimtumie nisimtumie.
Jabu mtumie, nitamtumia kwa sababu mwisho wa siku anayenilipa ni Harmonize, sio wewe kaka. Hata kama wewe ni tajiri kibopa, lakini muda huo mimi nafuata protocol za kazi
Kauli ya mwisho ya boss. Yeah.
Ugali wangu nachukua huku.
yangu. Ugali wangu mimi nachukua huku. Wewe ni tajiri ndio, sikatai. Wewe una makampuni yako na manini, lakini alionileta hapa ni huyu hapa.
Ila kuna picha zile ambazo unasema da, ila ningekutumia sema boss, yani kuna watu ambao wanatamani watumie.
Sasa mimi siwezi kuongea kwamba eti kwa sababu ni boss, no. Mimi nitakuzungusha tu.
Nitakutumia.
Nitapita huku, nitapita kule, nitapita kule, ukichoka imeisha hiyo.
Ila huwa unamkumbusha Harmonize like yo kuna yule tulimpiga tumtumie.
Mimi nimetoka hivi. Kwa mfano, labda nimepiga picha, nimempiga picha naye.
Ndiyo.
Si ndio? Yule jamaa akanifuata. Sio mtu tu wa nje. Hata wale waliokuwa katika gengi wale, wafanya kazi, watenda kazi wenzangu. Wamepiga picha. Nimemaliza picha zangu kuedit. Namuuliza mkuu, baba nifanyeje, niwatumie picha? Akiniambia a, situma. Akiniambia tuma, nitatuma kwenye group.
Tuma kila mtu.
Au kama ni picha za watu wengi nitatuma kwenye group. Kama picha mmoja mmoja, kila mtu nitamtumia picha zake papa kwa namba zao. Kwa mimi mwisho wa siku nafuata nini? Maelekezo kutoka kwa bosi.
Si ndio?
Sawa?
Bana tunamaliza, eh?
Da.
Yeah, tunamalizana na huu mchongo kwa sababu elimu imekuwa ni nyingi, inspiration ya kutosha.
Kabisa.
Yeah, unajua nimependa sana confidence na uthubutu wa kusema kwamba kuna baadhi ya vitu haviko sawa unakosoa. Alikuja hapa juzi kati Eris Mzava, na yeye pia ana confidence za kutosha, mkubwa wa kazi.
Sasa yule, subiri kwanza.
Okay.
Umeona huyo jamaa huyo? Unamzungumzia, huyo ni legend.
Of course.
Kwa sababu huyo ndo mtu ambaye yeye mimi alini verify.
Yeah, kupata kazi.
Yeah, tuendelee na vitu vingine.
Okay. Iko sawa. Akathubutu kukosoa kitu ambacho si kila mmoja, si kila mtu anaweza akazungumza. Video ya Komasava kwake Diamond Platnumz akisema kuna baadhi ya vitu haviko sawa.
Yeah.
Of course ni maoni yake.
Yeah.
Kuna videos ambazo pia sometimes unaziona kama ambavyo umeona kwenye Bongo Movie haziko sawa kibongo bongo, alafu kuona kabisa hii ni miyeusho hii.
Hivyo vitu vipo na zipo nyingi tu zinatokea, lakini sasa unajua ilivyo, unaweza ukaongea watu wakakuona da jamaa mbona mjuaji. Alafu unajua katika maisha ndugu yangu kitu hichi kuna kitu ambacho hakihitajiki. Wewe usilete ujuaji kwenye haya maisha. Kwa sababu ujuaji wako wewe unaweza watu wakakuchukia na wakakupenda. Sawa, always katika haya maisha mtu msema ukweli apendwaji kwa mtu. Lakini wakikaa wanajua kwamba jamaa anachokiongea ni kitu gani. Kwa hiyo kuna vitu vingine fanya tu kama hauvioni. Mimi kwa mfano, nilipoona mambo ya kwenye movie ni miayusho.
Yeah.
Naongea nao vipi wa jamaa? Na shoot na weka zangu YouTube. Nenda YouTube. Yaani ninachokiongea hapo, nenda YouTube afu utaona.
Ndo utaona.
Kwa nini nipate shida wakati kuna platform ipo tu ambayo mimi sisumbuani na mtu? Nachukua hela yangu naweka, nafanya kazi.
Wewe bado unashoot video za wasanii?
Kwa nini sishoot? Yaani ipo hivi mzee, mimi nafanya kazi na kila mtu. Ukiniona sijafanya video na mtu, maybe tumeshindwana au hajanitafuta. Mimi siwezi kutoka hapa nikaenda kumtafuta baba mtu fulani. Wewe mwanangu wewe, tufanye video mwanangu hivi. Mimi sijawahi huko, nishavuka huko.
Kifupi wewe ndo wakutafute.
Ile baada ya ule wimbo wa Harmonize ule wa mwaka huu umeshoot video nyingine tena ya msanii yote?
Labda ni watu ambao nyinyi hamwafahamu, lakini nafanya kila siku.
Na basi sawa bwana, thanks for your time.
Yeah.
Elimu imekuwa ya kutosha sana. Next time nadhani tutaandaa siku nzuri kabisa.
Kabisa.
Tuje tufanye vitu vingine tutavifanya kwa vitendo. Uje na malaptop manini, tupeane elimu. Mwenyewe nataka niwe mpiga picha kudade. Nachoka, picha zangu zinachelewa kweli kuja.
Umeona? Una tamaa we mtoto we.
Picha zangu zinachelewa kufika.
Hiyo sasa ni tamaa. Sikiza nikwambie.
Baki na utangazaji wako. Sio kukupa.
Basi nimegaili.
Kuna mwanangu anaitwa Seven.
Nimetimua kauli.
DJ Seven sasa hivi editor mwenyewe. Tamaa kama hizo waachie wenzako.
Seven Worldwide.
Umeshuti, wamekushuti, wape material wa kuedit. Sasa hivi ana laptop, ana program zote, ana edit mwenyewe. Seven, waachie watoto watawale.
Si ndio?
Watakufa njaa.
Bana Jabu, tattoo zako zinamaanisha nini?
Kamera kaka.
Da.
Hizo ni kamera.
Hiyo ni kamera. Da, zote ni cameras.
Zote.
Si ndio? Bana, naitwa Jabulante, ladies and gentlemen, to professional ipo hapa kwa ajili yako Mnyamwezi.
Yeah, okay.
Na dondoo za michezo zinafuata dakika 0 baada ya mangoma kulia hapa. Endelea kuenjoy Planet Bongo Sara Hip Hop ndo hili hapa. Bila shaka washikaji zangu mnaopenda mambo ya graphics mtakuwa mmeelewa sana na mtakuwa mmeona ni namna ipi ya vitu hivi vinafanyika na mtakuwa mmejifunza pia. Na hii pia unaweza kuapply pia kwenye michongo yako unayoifanya, sio washikaji zangu wa kamera tu. Kama unafanya kazi ya either uwe fundi umeme au uwe fundi jiko au kitu chochote kile, basi hakikisha kwamba unakifanyia kazi kweli kweli, sio masiala. Fanya kazi kweli.